Here we go kwenye round up ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi na nyuma ya kamera anasimama Director Jokes. Ehe, ama unaweza kumuita Jox. Bwana, kwenye round up habari kubwa ambayo iliweza ku make headline za mitandao ya kijamii huko na mbele hata hapa barani Afrika na duniani kwa ujumla ni kutokana na afya ya msanii pendwa kabisa Justin Bieber. Umeelewa bwana? Tunafahamu kwa miaka iliyopita Justin Bieber alikuwa afya yake sio nzuri, si unajua eh? Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapitia hali ngumu sana, msongo wa mawazo, umeona, kitendo kilichomfanya mpaka kuanza kudhoofika kimwili, kiakili. Unaona kabisa kwamba Justin Bieber kwamba hakutaka kukaa pamoja na watu, alikuwa maisha yake ya kujitenga. Sasa matumaini yameonekana kuanza kurudi kwa Justin Bieber. Ameanza kujichanganya na watu kama miaka ya nyuma ambayo tuliweza kumzoea Justin Bieber. Na matumaini mazuri ni kwamba Justin Bieber sasa hivi anaonekana kwamba sura yake inazidi kunawiri, afya yake inazidi kutengemaa na kuwa nzuri kabisa kutofautisha na kipindi cha nyuma. Justin Bieber bwana, weekend hii alionekana katika ligi ya mpira wa kikapu pale nchini Marekani ambayo inafahamika kama NBA. Na katika mchezo bwana, Justin Bieber alienda kuhudhuria pale na alikuwa outside of the court, alikuwa kwenye court akiwa anaangalia ile game akifuatilia, ambapo alienda kusupport chama lake bwana la Los Angeles. Umeona bwana, ingawa ilipoteza. Issue ilikuwa sio mchezo huo na wala issue sio kwamba Los Angeles kupoteza game hiyo. Umeona? Kitu ambacho kilichovutia watu wengi ni kwamba the way Justin Bieber alivyokuwa akionekana, tabasamu, anacheka, anapiga stori na watu. Tabasamu lile Justin Bieber tumeweza kuliona miaka ya nyuma kabisa, lakini kwa hapa kati Justin Bieber alikuwa ni mtu fulani ambaye wa kujitenga sana, alikuwa hataki waandishi wa habari, yani alikuwa hataki chochote kile, hataki kamera, hataki yale maisha ya kamera sana. Alikuwa ni mtu fulani ambaye anafanya kimya kimya. Last time alionekana kwenye tuzo za Grammy na aliweza kuperform pale. So this time around anaonekana tena katika court ya basketball katika ligi ya NBA pale Marekani, na the way alivyokuwa akitabasamu, anacheka, anaonekana kabisa kwamba hali yake ile sura yake ya kudhoofika mianya zinazidi kupotea kabisa, na hali yake ya utanashati kama hapo unavyomuona ametupia nguo zake fulani ambazo kifupi ndio tumezoea Justin Bieber akiwa katika mazingira hayo hapo. Umeona bwana, shati fulani na vidoti doti fulani hivi, amepoa, anapiga story na watu, ana enjoy maisha, si unajua ni kitu ambacho kimeleta taswira nzuri sana kwa wale wapenzi ambao wanamfuatilia Justin Bieber. Hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walinishtua sana kumuona katika hali ile ambayo yuko nayo nyuma, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wenye kipaji ambaye pia anapendwa na kila rika, si unaelewa. Justin Bieber ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongozwa kwa kupendwa, si unajua eh? Ehe, sasa iliniuma sana kuona kwamba nini kinachoendelea kwa Justin Bieber, ni nini ambacho kimemkuta, lakini final yote kwa yote Justin Bieber back in the business. Ehe, Justin Bieber ni miongoni mwa wanyama watanashati kabisa ambao wana vibe kinoma na wanapendeza. Justin Bieber ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendeza, lakini kwa kipindi cha hapo kati bwana, mazingira alikataa kwa mtu fulani ambaye ipo I don't care sana, ajizingatii, si unajua, yani anaishi maisha yake. Ukimletea kamera waandishi wa habari anakuambia hataki mapaparazi, si unajua na msemo wake anakuambia money money money, yani waandishi wa habari wao pesa tu. Alikuwa hataki kabisa kusikia hizo habari za waandishi wa habari, lakini back in the day, back in the business, Justin Bieber ameanza kuchangamka, taswira yake, nuru yake usoni, unajua mnyama, unajua amebarikiwa yani, unajua eh. Sasa kuna kipindi ile utanashati ulikuwa unaondoka. Of course kwenye round up ya Fim Online tulikuwa tunapita na Justin Bieber wote kutoka pale United States of America, mnyama kutoka Canada pia ni raia wa Canada huyo. Sasa hivi inaonekana kwamba hali inaonekana kutengemaa, inazidi kuwa nzuri, si unajua ni kitu ambacho wote duniani wanataka ingekuwa vile siku zote kwa Justin Bieber. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ya kwanza kupata taarifa zote za kiburudani ndani ya mipaka ya Mama Samia Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Nyuma ya kamera alikuwa Director Joe X ambaye anahakikisha Bi Mswati Msafi kwenye round up ya Fim Online tuna shine until next time.